Zetu katika Yohana 4
Verse 22.
mstari wake wa 22.
There is something that God is speaking to us again today,
Kuna jambo Mungu anatuzungumzia tena leo,
and it's all about worship.
na yote inahusu ibada.
If we want to experience greatness
Ikiwa tunataka kukutana na makuu
in our new season,
katika majira haya mapya,
then we must worship the Father
basi inatubidi tumwabudu Baba
in spirit and in truth.
katika roho na katika kweli.
God is looking for worshipers,
Mungu anatafuta mwanaibada
and we are going to be found,
na tutapatikana,
because a secret has been leaked out,
maana siri imefunuliwa,
a secret of heaven,
siri ya mbinguni,
a secret from the presence of God,
siri kutoka uweponi mwa Mungu,
that what he is looking for here on earth
ya kwamba anachotafuta hapa duniani
are worshipers, is a worshiper,
ni wanaibada, ni mwanaibada
them that worship in truth
wao watakaoabudu katika kweli na katika roho.
and in spirit. The Bible says,
Maandiko yanasema, Biblia inasema,
you worship, you know not what. We know what we worship, for salvation is for the Jews. But the hour comes, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeks such to worship him. God is a spirit, and they who worship him must worship him in spirit and in truth.
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Father, we thank you for your word. We pray that you speak to us.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako na tunaomba kwamba uzungumze nasi.
Reveal unto us the deep secret things from your throne room.
Tufunulie siri kutoka kwa enzi yako.
Use us as vessels to deliver your oracle.
Tutumie kama vyombo kuzungumza neno lako.
Open our internal ears and hearts,
Fungua macho yetu ya ndani na masikio yetu ya ndani
and even our understanding, that we may hearken unto you.
na kuelewa kwetu, ili kwamba tukapate kukusikia.
Speak once and we shall hear twice.
Zungumza mara moja na tutasikia mara mbili.
Minister to us today
Nena nasi leo kupitia neno lako.
through your word. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
God is seeking for worshippers,
Mungu anatafuta wanaibada
those who worship in truth and in spirit.
watakaomwabudu katika roho na katika kweli.
And that brings me to a question that I normally ask myself
Na hiyo inanileta kwa swali ambalo huwa najiuliza
every Sunday when I wake up to come to church.
kila ninapoamka Jumapili kuja kanisani.
Why am I coming?
Kwa nini naenda?
In my early years in ministry,
Katika miaka yangu ya uchanga katika huduma,
I thought that my coming to church is coming to minister the gospel.
nilidhani kwamba kuja kwangu kanisani ni kuja ili kuhubiri Injili.
But most of the time, and the will of God
Lakini wakati mwingi na mapenzi ya Mungu
is that we gather so that He can minister to us.
ni kwamba tukusanyike ili kwamba yeye akapate kutuhudumia.
And He cannot minister to anybody, He ministers to worshipers.
Na huwa hudumii kila mtu, hudumie wanaibada.
Hallelujah.
Haleluya.
He always comes where he feels worship is.
Yeye uja mahali ambapo anaishi ibada.
Heavens open in response of our worship.
Mbingu hufunguka kwa makubaliano ya ibada zetu.
Where there is no worship,
Pasipo na ibada
there is what we call acrobatics.
kuna kitu inaitwa sarakasi.
You don't need anything to maintain the presence of God,
Hauhitaji chochote kudumisha uwepo wa Mungu,
because the presence of God comes differently each and every other day.
maana uwepo wa Mungu huja kwa njia tofauti siku baada ya siku.
You don't need a program to maintain the presence of God,
Hauhitaji ratiba ya kudumisha uwepo wa Mungu,
because God comes in different ways to different people at different times.
maana Mungu huja kwa njia tofauti tofauti.
Where there is worship,
Palipo na ibada,
God appears,
Mungu lazima awe pale,
because he must seek
maana lazima atafute
them that worship him.
wao wamwabudio.
If I tell us now to worship,
Kiwa nitasema sasa tuabudu,
I will see some people beginning to sing.
nitaona watu wengine wakianza kuimba,
Some of us will begin singing slowly.
wengine wetu wataanza kuimba pole pole.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Right?
Kweli?
Some of us will bow down.
Wengine wetu wataanza kuinama chini,
Some of us will lie down.
wengine wetu watalala chini,
Some of us who have a lot of problems will begin to cry.
wengine wetu walio na shida mingi wataanza kulia.
Listen, all these are good,
Sikiza, mambo haya yote ni mema,
but they are not a definition of worship.
lakini haya siyo maelezo ya ibada.
They express worship.
Ndiyo yanaonyesha ibada,
They are an expression of worship.
ndiyo ni ishara ya ibada.
Worship is to honor
Lakini ibada, elewa kwamba ni kuheshimu.
with extravagant, extra what? Extravagant love. It is, listen, you honor with an extra love
Ibada ni kuheshimu kwa upendo wa kiwango cha juu
and submission.
na kuzisalimisha,
Not the love that you love your neighbors with.
sio upendo upendao jirani yako nao.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a love that affects your life.
Pana upendo unaogusa maisha yako.
There is a love that you love something until your life changes.
Pana upendo ambao upenda kitu nacho mpaka maisha yako yanabadilika.
It is more than the love that we love people with.
Ni upendo ulio juu ya upendo tuupendao watu nao wa kawaida.
It is a divine extra love.
Ni upendo ambao una uungu ndani yake,
And that love is added with an extra submission.
na ule upendo unaongezewa usalimisho usio wa kawaida,
So you love and you submit dangerously.
na hivyo unapenda na unazisalimisha kabisa.
That is what brings reverence.
Hiyo ndio inaleta heshima,
That is what brings adoration.
hiyo ndio inaleta sifa,
Because you cannot adore what you don't love deeper.
maana huwezi sifu kile ambacho hupendi kwa undani.
So worship is from inside out.
Na hivyo ibada ni ya kutoka ndani ikielekea nje.
That is why Jesus is telling this woman, God is a spirit.
Na ndiposa
Jesus is telling the Samaritan woman,
Na ndiposa Yesu anamwambia mwanamke Msamaria,
and through those words he is speaking to us.
na kupitia yale maneno anatuzungumzia, na anasema hivi:
And he is saying, God is a spirit,
Mungu ni roho,
and them that worship him
na wao wamwabudio
must worship him in spirit.
inawapasa kumwabudu katika roho,
The spirit there is not the Holy Spirit.
na roho pale sio Roho Mtakatifu.
The spirit there is the spirit of man.
Roho pale ni roho ya mwanadamu.
And we know very well that life is hidden in our spirits.
Na tunajua vyema kabisa ya kwamba uhai uko katika roho.
Hallelujah.
Haleluya.
In other words, he is seeking someone
Kwa maneno mengine, anamtafuta mtu
that will surrender his life.
atakayesalimisha maisha yake,
And that life is hidden in the truth.
na yale maisha yamefichika katika ukweli,
And that truth is Jesus Christ.
na ule ukweli ni Yesu Kristo.
Your life mixed with the truth brings out worship.
Maisha yako yakichanganywa na ukweli yanaleta ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
When you surrender your life to the truth,
Ukisalimisha maisha yako kwa kweli,
and that truth is Jesus Christ.
na ule ukweli ni Kristo Yesu.
In other words, you have given Jesus your life fully.
Kwa maneno mengine, umempa Yesu maisha yako yote.
Jesus takes you to the presence of the Father.
Yesu naye anakupeleka uweponi mwa Baba.
And in the presence of the Father, the only business that is there is worship.
Na uweponi mwa Baba biashara ya kipekee pale ni ibada.
No one can worship unless Jesus has taken them to the Father.
Hakuna yeyote anaweza kuabudu sipokuwa Yesu mwenyewe amewapeleka kwa Baba.
So you cannot say you are a worshiper and your life is not fully surrendered to Him.
Na hivyo huwezi sema kwamba mimi ni mwanaibada na maisha yako hujaisalimisha yote kwake.
I love worship.
Ninapenda ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
You give your life to Jesus, you give your spirit
Unaipeana roho yako kwa Yesu.
to Jesus. When you are born again, that means your spirit becomes one with Christ.
Ulipookoka ina maana kwamba roho yako ilifanyika moja na roho ya Kristo Yesu.
So where Jesus is, you are there.
Na hivyo Yesu mahali alipo pia wewe uko pale.
And we know where Jesus is right now. He is in the presence of God.
Tunajua mahali Yesu yupo sasa, yuko uweponi mwa Baba.
That means that worship is more than a song.
Na hiyo ina maana kwamba ibada ni zaidi ya wimbo.
Worship is more than these things that we do physically.
Ibada ni zaidi ya haya mambo tunayofanya kiasi.
Whatever we do physically is a reflection of what is inside.
Mambo ambayo tunayafanya ya kuonekana ni ishara ya mambo yaliyo ndani.
And even if we don't show what is inside, worship remains there.
Na hata kama hatutaonyesha kilicho ndani pale, ibada inabaki.
We don't need to show anybody that we are worshiping.
Hatuhitaji kumwonyesha yeyote ya kwamba tunaabudu,
Because man does not need worship.
maana mwanadamu hahitaji ibada.
Worship is needed by the Father.
Ibada anayehitaji ni Baba.
If you cannot do it before the Father,
Ikiwa huwezi fanya mbele za Baba,
then stop pretending.
basi acha kujifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, in the presence of God, there are no dramas.
Sikiza, uweponi mwa Mungu hakuna sarakasi.
You cannot fake it.
Hauwezi badia,
Because you can, listen. You cannot make it fake.
hauwezi fanya badia.
Only worshippers appear there.
Pale ni wanaibada tu hapa.
Why? Because they have submitted themselves
Ni kwa nini wamejisalimisha wenyewe kwa Yesu?
to Jesus. And Jesus carries you.
Na Yesu sasa anakubeba.
Hello.
Halo,
Praise the Lord.
Bwana sifiwe sana.
Can I go deeper? We don't take ourselves to the presence.
Huwa hatujipeleki uweponi.
The Holy Spirit helps us
Ni Roho Mtakatifu tusaidia
to reach Jesus.
kumfikia Yesu,
Then Jesus himself
na kisha Yesu mwenyewe anatupeleka sasa kwa na anamwambia Baba,
takes us to the Father and tells the Father, I died for this one.
nilifia huyu,
Behold your son.
Let him worship him.
wacha kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's more than a song.
Ni zaidi ya wimbo.
Worship is more powerful.
Ibada ni ya nguvu sana.
One of the things that will tell you that you are a worshiper,
Kitu ambacho kitakuonyesha mabadi ya mambo ambayo yatakuonyesha kwamba wewe ni mwanaibada.
go back to your bedroom and look at your priority list.
Enda pale katika chumba chako cha malazi na uangalie mambo ya nafasi.
Ask your neighbor what comes first.
Muulize jirani ni nini kinatangulia ama ni nini kipaumbele
Out of your life,
kwa maisha yako.
what is number one there?
Nini kipaumbele pale?
That will tell you if you are a worshiper of the Father.
Na hiyo itakuambia ya kwamba wewe ni mwabudio wa Baba.
Hallelujah. Some of us, our priority list, number one is food.
Wengine wetu nafasi ya kwanza ni chakula.
You don't have food in the house, you even stop praying. You become offended.
Ikiwa una chakula katika nyumba yako, hata maombi hakuna tena, umekwazika.
Some of us, our priority number one is our spouses.
Wengine wetu nafasi ya kwanza ni bibi zetu, mabwana zetu.
Some of us, our priorities number one is money.
Wengine wetu nafasi zao za kwanza ni pesa.
Some of us, our priority number one is our work and businesses.
Na wengine nafasi zao za kwanza ni kazi na biashara.
That is why to find a worshiper is rare.
Na ndio maana kupata mwanaibada ni nadra sana.
Someone that has dedicated number one priority in his life is God.
Mtu ambaye amesalimisha nafasi yake ya kwanza kuwa Mungu.
Hallelujah. How do you know that number one priority in your life is God?
Haleluya. Utajuaje kwamba nafasi ya kwanza kwa maisha yako ni Mungu?
Jesus said, go,
Yesu akasema, enenda,
sell everything that you have
uza kila kitu ulicho nacho na unifuate.
and follow me. If you are ready to lose everything
Ikiwa uko tayari kupoteza kila kitu na ubaki naye, basi wewe ni mwanaibada.
and remain with him, then you are a worshiper.
It's very hard.
That is why God is seeking, searching, looking for.
Ndio maana Mungu ni kutafuta, anatafuta.
Because a worshiper is a rare species.
Maana mwabudio ni kitu ambacho akipati ama ni mtu ambaye hapatikani kwa urahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me go back to the beginning.
Na wacha nirudi kule mwanzoni.
When God created man,
Mungu alipomuumba mtu,
in every human being,
na ndani katika kila mwanadamu
he left a space for him.
kuna nafasi aliacha pale kwa ajili yake.
That is why
Ndio maana
other people worship trees.
watu wengine huabudu miti,
Because there is a place, there is a space, there is a gap that needs to be filled.
maana pana nafasi ambayo inahitaji kujazwa.
People are looking for gods,
Watu wanatafuta miungu, kitu cha kiungu.
something divine. Why? Because that space, that gap must be filled.
Ni kwa nini ile nafasi lazima ijazwe?
Hallelujah.
Haleluya.
It must be filled.
Lazima ijazwe.
And that is why Jesus says that you worship what you don't know.
Ndio maana Yesu anasema mnaabudu msichokijua,
Because you don't know the one who is supposed to fill that gap.
maana mjui yeye ambaye anafaa kuijaza ile nafasi,
And he left a gap that fits him.
na kacha nafasi ambayo inamtoshea yeye peke yake.
Him alone. That is why when people begin worshiping other things,
Na ndio maana hata watu wakianza kuabudu vitu vingine
they will move from one God to another God.
watatoka kwa Mungu mmoja hadi mwingine.
Anybody worshiping an idol don't have one God.
Yeyote anaye anaabudu sanamu ana hiyo sanamu moja.
They have very many gods.
Wana miungu mingi,
Because among those gods, there is no one God that fills, that fulfills.
maana miongoni mwa zile sanamu zote ama ile miungu yote hakuna yeyote ambaye anaweza ijaza na kuitoshelezea ile nafasi.
That space has the owner.
Ile nafasi na mwenyewe.
And Jesus says, but we